Nchi, usikubali kurelax. Tutarelax Jumapili tukiwa tunasherehekea point tatu za kwanza kwenye hatua ya makundi. Usifumbe jicho kama bado hujamaliza unachokifanyaga, we kifanye. Hiyo ni kishai. Kile ambacho unaamini kama ni dua unaombaga, tafadhali omba kutoka leo mpaka siku ya Ijumaa inshallah. Usifumbe jicho, usikubali kubweteka bweteka. Kuna kazi ya kiume mbele inabidi ifanyike, na sisi ndio mabingwa wa taifa hili kwenye football, na tutaifanya hiyo kazi ya kiume siku ya Jumamosi inshallah. Kwa hiyo wanayanga, popote unaponisikiliza kwenye matawi yetu mbalimbali, tafadhali tafadhali tafadhali, tuanzeni sasa maandalizi, tuanzeni maandalizi mazito kuelekea mechi ya Jumamosi dhidi ya FAR Rabat. Ziko programu mbalimbali za hamasa ambazo tutakuwa nazo pale Zanzibar na zitaanza immediately siku ya kesho baada ya kufika. Tumepata mialiko kwenye matawi mbalimbali ya klabu yetu Young Africans ambayo kimsingi tutakuwa na programu humo humo pia kuzindua hayo matawi, kusajili wanachama. Kuna ambao walijisajili wakupata kadi zao, tukiwa tunapita kwenye hizi hamasa kuwaeleza Wazanzibari, kuwaeleza wanayanga wa Unguja umuhimu wa wao kushikamana pamoja kuja kuisupport timu yao, na haya mengine yatakuwa wanafanyia kwa pamoja. Kwa ratiba nzima ya hamasa ambayo inaanza kesho, tutakuwa tunawatangazia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tutakuwa tunatangazia tutakuwa wapi, tunakwenda wapi, tunakwenda kufanya nini, lakini tunataka tuimalize ile Zanzibar yote, tufikishe huu ujumbe kwa kila Mtanzania ambaye yuko Zanzibar, kwa sababu Zanzibar asilimia 99 wote ni mashabiki wa Yanga. Hii wala halihitaji sensa hii kusumbua watu wafanye research. Asilimia 99 wa Zanzibar ni mashabiki wa Yanga, wengine mpo humu humu Zanzibar, tutajuana. 99 ni mashabiki wa Yanga. Hiyo asilimia 1 ndo Mlandege, KMKM tena hapo na nini, ndo megawana hiyo asilimia 99 wote hao ni Yanga. Tunaposema tunaizunguka Zanzibar kuwaambia umuhimu wa mchezo, maana yake tunawazunguka wanayanga wote wa pale kuwaeleza umuhimu wa wao kushikamana kwenda Jumamosi New Amaan Complex kuipambania timu yetu. Kwa haya machache, ndugu zanguni, nikaribishe maswali yasiyozidi matatu, alafu tuweze kufunga mkutano wetu. Maswali kama yapo na wakaribishe. Karibu. Yaani kwenye hilo swali lako na wewe ungejiongeza hapo hapo, kwa nini Yanga wametafakari, wametulia, wakasema tunakwenda Guantanamo, alafu wamekaa kimya. Sasa ni kazi yako kugugo baba, tafuta. Sisi hapa na mimi naweza msinisikie tena baada ya leo, sababu najua Guantanamo hapanaga makelele, wabobevu wanapajua hapanaga makelele, na wingo tap, alafu inasikika vilio tu huko. Kwa hiyo shekhe, hatuna kauli mbiu, hatuna siku ya mchezaji, ila tunakukaribisha basi. Basi kama utakuja njoo, utapata sasa slogan, utapata kauli mbiu, utapata umo humo ndani ukishaingia. Wewe usiwe na haraka. Swali lako umeuliza kuhusu kwanza nini? Lishajipa moja, limejipa moja. Swali lingine kama lipo. Karibu kiongozi.
Watu wa Nongwa wanasema kwamba msimu uliopita mlipangiwa Waarabu wawili na mkashindwa kutoboa hatua ya makundi. Sasa hivi mna Waarabu wote, mmejipanga vipi sasa kwenda kutoboa?
Mwaka huu tuna Al Ahly, tuna JS Kabylie, tuna FAR Rabat, tuna timu kutoka Morocco, tuna timu kutoka Misri, tuna timu kutoka Algeria. Alafu kuna sisi Yanga. Maana yake sisi Yanga tunawakilisha East Africa, West, South, kote huko mnatutegemea sisi kwa hao Waarabu.
Nataka nikuhakikishie ndugu yangu, hawa Arabu watatu uliowataja hao watatu watajichagua wao mmoja wa kwenda na sisi kwenye hatua ya robo fainali. Hao watatu uliowataja hao, chukua maneno yangu nakwambia hapa, watajitafuta katika wao mmoja atakayetusindikiza sisi hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa msimu huu. Si watanii, we are more than serious safari hii kwenye Champions League. Watajichagua kama ni kutoka Morocco, kutoka Algeria, kutoka Misri, kama wataweka kikao wao, lakini nafasi moja ambayo Yanga tunaipambania, hiyo nafasi hatuwezi kuidondosha, hatuwezi kuiangusha hiyo nafasi. Tuko tayari, na sio tu Waarabu kwenye ile kundi, hata angeongezwa Barcelona kwenye ile kundi, angeongezwa Madrid na Man City wote na Arsenal umo waekwe, bado nafasi yetu moja Yanga tungeipambania kuipata pale. Watishika na jezi kamili, sijui ngeongezwa hapo Arteta aje apige kona, tungedili naye bado hiyo nafasi. Yaani kama ili kundi lina timu moja ya kufuzu, hiyo timu itakuwa iwe Yanga. Kama ni mbili ni Yanga na mwingine, sio maswala ya Mwarabu Moroko, ni Yanga na Mwarabu mmoja, watachaguana wao, naye anakwenda na sisi kwenye hatua ya robo fainali. Na narudia kuwaomba tena, muda wenu maneno ushapita, umekuja muda wa kazi. Sisi ndio wenye kazi, sisi ndio watu kazi. Tunataka tuwajibu kwa vitendo, na vitendo vinaanza Jumamosi New Amaan Complex inshallah. Kwa watu wa Nongo waambiwe wajiandae, ngoma ndo linaanza hili, ngoma ndo linaanza, alafu linaanzia kwenye gia, yani linaanza na kuchanganya mwendo. Swali la mwisho, karibu na Jabir. Ah, mawili basi sawa.
Vipi kwenye upande wa maandalizi, bomu ambalo linapikwa uwanjani, umeona pia juzi umecheza mechi ya kirafiki, morali ya wachezaji ikoje kuelekea mechi hiyo? Kulikuwa kuna break hapa ya
Kwanza juzi tumecheza mechi ya kirafiki na KMC bwana, 3-2. Chukuchuku amezunguka uwanja mzima anashangilia pale Gymkhana. Tumekaa tu kuna wazungu wengine wamekuja pale wakawa wanauliza, who is this guy? Yaani amevua shati chukuchuku yuko hivi. Who is this guy? Wakawa kama wajiandaa na shughuli zao, sio wanataka kuingia gym pale, wakawa hawaelewi. Wakahisi kuna mtu labda kidogo ana matatizo nini na nini, amezamia mule Gymkhana. Tukaambia huyo ni kiongozi wa KMC, msemaji. Oh, kwenye ligi wamecheza mechi 6, hao wamefungwa 5, wameshinda mechi moja. Wana miezi miwili, leo ndo wanashinda mechi ya kirafiki. Akasema si, akamwambia eh. Wakashtuka wana basi hatari. Kwa maana Chukuchuku kafanya shughuli pale juzi Gymkhana. Na sisi ile mechi exactly tulikuwa tunakuja kuangalia. Ukiangalia tuna squad kubwa sana season hii. Kuna wachezaji ambao mpaka sasa hivi nazungumza na nyinyi hawajacheza mechi ya kimashindano. Mchezaji kama Shua Boy, Farid Musa nafikiri, Dennis Nkane, hao wakina Ninju, kina Casemiro, Asinki walikuwa hawajapata dakika yoyote ya kimashindano. Na mwalimu amekuja mpya. Ndio opportunity za kuangalia. Mwalimu anaangalia, na wala haikuwa mechi ya kuangalia, sio mifumo. It's about individual. Asinki ana quality gani? Umwangalia make pacha ilikuwa nyuma, ilikuwa pincha kwanza alianza Andambwile na Asinki, second half akacheza Asinki na Ninju. 6 alianza Balakonte, second half akacheza 6 Casemiro. 8 alianza.